Unafanya wikata. Unajifanyanga nji zingine aika kitu kandogo kana kusumbua kichwa. Suka kanyange. Kile ile utoto unafanya na wewe vile unakuanga mtu mzima. Ndio maana nakutukananga na kuita paka hii.
I need some more. Hi.
Wow. Oh.
Welcome home. This is you. Yes. Take photographs. Trend for your friends in Massachusetts. Tell them you made it.
No, thank you.
Tell them you made it. This, you see all this? Here, they are bricks.
Uh-huh, uh-huh. Bricks?
Every brick is a dollar.
Every brick?
It's a dollar.
A dollar.
Yeah.
Oh, wow.
So, one step, $1.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
One step, $1.
Uh-huh. Uh-huh.
One step, $1.
Uh-huh.
Have you seen the jacuzzi? Have you seen the swimming pool?
Mm-hmm.
The sauna?
Mm-hmm. I will go there.
Ah, the rest I will surprise you later.
Okay, let's go. Just chill and then later.
But I don't like this, friend. You know, I want to change it into something that recognizes that the owner is here.
Wait, you don't like everything? Uh-huh. Something that is automatic?
You know? Yeah, you know, like it sees me and then it says, hey, Massachusetts has just landed.
Uh-huh. Mm-hmm.
We are going to change a lot of things. I just
Okay.
remember, I learned well in Massachusetts. Yeah? Guess what? After you. Ah, wow, wow, wow.
Woo, okay, fine.
I told my uncle I don't like doorbells, man. I don't like, man.
No, but it's... Why don't you like doorbells? I think it's okay.
I want something automatic. You know, I just come and then it just recognizes. Hey, the owner is here. It just recognizes. Hi. But it's okay.
Okay.
Hi, then.
Yeah.
I need some water, man.
Wow, I just can't wait to spend time in Kenya.
I need some water. Oh, you're going to love it.
Oh, I hope so. It looks amazing.
Why are we doorbelling? And it is our home. Let us in.
I actually think someone is coming. Okay, go for it.
Oh, baby, welcome, welcome. This is now your man. Welcome to my humble abode. But who am I kidding?
Wow.
It's not humble, I'm rich, man.
Wow, I love it.
Yeah. I just need to relax.
Wow. Wow, I love this place.
Now, guess what?
It's awesome.
It's now yours.
Yeah, and the estate is so cool.
I know, right? Hey, they had to work. Let me tell you, just oh, my uncle is full of surprises, man.
Who is he?
He's our butler.
Your own friend.
Matawe. Yeah. My uncle has surprises, man.
Niwaulize, kuna kijana mumeona hapo kwa gate?
What is he saying?
It's relax, though, relax. I'm the one who pays who, the one who pays you, man.
Mnataka nani na mnataka nini?
What is he saying?
Bro, I get some water. What? From Massachusetts? All the way to...
Oh, please. It's not that whatever what you're calling it. It's Massachusetts.
Don't worry, man. Potato, potato, man.
Okay.
Massachusetts to New York, New York to Kenya, man.
Okay, fine.
Get some water, man.
Oh, okay. Can you bring me a glass of water?
Mimi nakuletea maji kwangu.
Yes, a glass of water.
Wewe kwanza unakaa aje? Na wewe angalia vile umekonda ni kama ulikuwa unanyonywa damu na huyu. Mdomo wako nao vile na nyekundu.
Why is he pointing me?
No, baby, baby, relax, relax, man. I get it. You see, he's an actor, man.
Yeah.
My uncle is full of surprises. He's an actor. You see, like he's a man and then he's pregnant. I get it. He's performing, man.
Why is he acting? He's supposed to manage a house and serve us.
Like it's entertainment. Like, relax, dog, relax. My baby does not understand local language. Like your lingua is not the same with her.
Yes, I don't.
You know, it's just passing off.
Wewe unakaa ni kama kwanza umekuja na suruali ya ndani kwa nyumba yangu. Na wewe unakaa na manyololo kwa shingo ni kama wewe ni umbwa.
Excuse me? What is going on?
Yeah, don't worry, it's okay. We forgot to touch down.
Jesus Christ.
Massachusetts bananas.
Okay, fine. Now, can we be serious for a moment?
It's okay. Don't worry, let me call my uncle. Relax, man.
Yeah, please, please do, please do.
Let me call my uncle.
Sasa hii ni tabia gani?
Oh, I'm suffocating.
Suffocating uende ukasupportiketie ndani nje kwenu.
Hey, it's the topest, most top dog. Yes, straight from Massachusetts.
Okay, what is going on?
It's network suicide, man. Man, this country, no network, man.
Okay, what is going on?
Kutoka kwa nyumba yangu Belomboto hii.
Wait, babe, did I come to Kenya for all this drama?
Ondiek Nyuka Kwota, unashtakiwa ya kwamba mnamo kati ya tarehe 3 mwezi wa 3 mwaka jana na tarehe 9 mwezi wa 9 mwaka huu ulipokea pesa kwa njia ya udanganyifu kwa kutumiwa pesa na JB Masanduku kidai ya kwamba ulikuwa unamjengea nyumba ukijua ya kwamba ni uongo.
Mheshimiwa.
Umefikishwa hapa kotini zaidi ya mara tatu. Leo hii utakubali ama bado unakataa?
Naendelea kukataa. Na hii kesi inaniumiza roho yangu. I wish it was true. Niseme ndio.
Kiongozi wa mashtaka, mashahidi wako.
I'm not a thief.
Mheshimiwa, upande wa mashtaka uko tayari kuendelea na kesi hii, na ukweli wa kesi ni kwamba Ondiek Nyuka Kwota ambaye ni mshtakiwa alikuwa akitumiwa pesa na kijana ya dada yake ambaye ni JB Masanduku ambaye alikuwa anafanya kazi ya Amerika ili aweze kumjengea nyumba. Aliwahi kutumiwa kiasi cha shilingi milioni 12 na kulikuwa na correspondence ya kuoneshana kwamba zile pesa alikuwa akipokea na alikuwa akituma picha za ile nyumba vile ilikuwa inaendelea, na hizo zote ziko hapa mbele ya koti kama exhibit. Na kama wewe ni shahidi na uko hapa ndani ya koti, na kuomba utoke nje. Shahidi wetu wa kwanza anaitwa Bwana Mutuku.
Hii kesi hawezi kuwa na zaidi unless ikuwe ni mtu mwongo.
Ingia ndani mzee.
Ya gazeti na hiyo gazeti.
Hapana kusalamu salamu.
Gazeti.
Peana heshima kwa koti na uingie hivi hivi, kuinama hivi hivi.
Nimewapatia sima nyote. Hiyo ndio kunaendanga.
Ya, alafu uende pale kizimani.
Baya.
Na wacha kuzungusha ufunguo.
Ah, chini angalia.
Weka kwa mfuko.
Si umeona? Ni kama wengine hawana gari. Utapata hiyo ni ya kuomba.
Majina yako kamili?
Majina yangu yote naitwa Mutuku ya Kituti.
Wewe ni wa dini gani?
STD.
Hiyo ni kanisa gani hiyo?
Ila Sapato.
Kwa hivyo wewe ni Mkristo.
Mimi ni Mkristo.
Haya, utachukua hii Biblia, utarudia maneno haya nyuma yangu.
Ni sawa.
Mimi Mutuku,
Hata unaitangwa hivyo?
wewe.
Oh, niseme mimi. Mimi Mutuku ninaapa ya kwamba
Naapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele ya koti hii
maneno ile nitasema kwa hii koti ni ukweli.
ni ya ukweli, ni ya ukweli, ukweli mtupu.
Ni ya ukweli. Motupu.
E Mungu nisaidie.
Mungu ananisaidia kila siku tuendelee.
Tarudisha hapo.
Unaweza kuelezea mahakama majina yao kamili, unaitwa nani?
Mzee, kwani ulikuwa na ingine? Si nimeambia mzee na saa hii.
Ndio koti iweze kujua. Majina kamili unaitwa nani?
Mutuku ya Kituti.
Bwana Mutuku, unafanya kazi gani katika ujenzi wa taifa?
Na banyanga entrepreneurship.
Entrepreneurship. Ya aina gani?
Nauza kakoto, motsanga na kila kitu nataka ya kujenga nyumba.
Na kuishi unaishi wapi?
Kwa nyumba yangu pande ya Athi River, Athi.
Athi River. Na mzee, unaweza kuelezea tarehe 9 mwezi jana kulitokea kitu gani mwaka huu?
Mimi nimekaa kwangu kwa nyumba, tuko na wageni wangu Toma na Angeli.
Ulikuwa na wageni?
Toma na Angeli.
Ndio.
Na najaribu kuwatatua kesi yao. Naambia Toma, hii Angeli mbona nakuanga amekudhalau na nika kitu katoko hivi. Si ujifunze ungolo hapo. Hii kitu ikanyango imalize ikuondokee.
Unasema nini? Ulikuwa na wageni waitwa Tom and Jerry ama nilikuwa kwa TV?
Tu wanakujanga kwangu kwa TV.
Oh, Tom and Jerry.
Huyo Toma na Angeli.
Ndio.
Sasa kupumba na kupumbuliwa. Sasa zile naendelea kuwatazama vile wanabulukana. Hata hakuna uti na ni kwangu mimi unoko. Samantha na mwingine anakaa sinopindoki toki, mkonde ni kama amenyonya.
Unamaanisha kitu gani?
Na maanisha kukaingia watu wawili kwa nyumba yangu hata wapiki hoti.
Ndio.
Kazee. Nikawaangalia moja na manyololo kama Wangito.
Ndio.
Ngite. Wakakaa kwangu. Huyu kijana analopoka, analopoka, analopoka. Nikamuuliza, ya.
Alikuwa akizungumza namna gani?
Ya, ile ya Tupac Shakur.
Gani hiyo?
Ya ng'ambo.
Au ya ng'ambo?
Ya, ile walikuwa na behave ki American style.
Oh, ndio.
Sasa mimi nikaangalia kwanza kama Simena, nikajua acha niangalie Simena kitoko ya watoto. Ule mtoto amevaa kama Delilah.
Nani?
Msichana.
Ndio.
Ya. Ule mtoto akikuwa wako mzee utafukuza.
Endelea, alafu ikatokea kitu gani?
Sasa hii dakika kupumba na kumwona nikauliza, kijana, unataka nini na hii msichana kwa nyumba yangu hata mpiki yote? Serious solidarity ni wananituma maji. Ati ngoja ni bring us yo. Waterle. Nikamwambia, muna adabu. Mimi ndo waletee maji.
Na ulijua hao vijana walikuwa kina nani?
Tikwayua juu ni watoto wa ndoko, niliwauliza maybe ni bangi wamepuluta. Nikafikiri wamekosea njia ya kwao. Unajua bangi ukipuluta inakuharibu mentality.
Ndio.
Nikamwambia sasa vijana mumetembea sawa, endeni nyumbani. Kijana ananiambia ni kwake. Kazee.
Alikwambia ni kwake namna gani?
Ati alikuwa kule ameelewa anatumanga hela kwa mjomba akiwa Amerika.
Akiwa Amerika. Alafu na hiyo
Ati ajengewe nyumba. Sasa akasema ni kwangu kwake.
na alikujaje kwako?
Na mbisa.
Alikuwa na picha.
Mbisa.
Ningependa uangalie hii picha useme kama hii nyumba ni yako.
Mzee, hii nyumba ni yangu na siuzi. Hii ni nyumba yangu.
Na alikuwa anaelezewa kwamba hii nyumba ni yake.
Yeah.
Na ulijua alikuwa akielezwa na nani?
Aliniambia Aniko.
Anko wake.
Hii Aniko.
Na huyo anko ulimuona
Hiyo nilimuonea police station.
police station. Yuko hapa?
Police station. Of course.
Yuko wapi?
Si ni ule pale mweupe.
Ni haya tu mheshimiwa kwa ushahidi.
Mshtakiwa, una swali kwa shahidi? Uliza.
I'm just wondering because anasema ule anakuja kutoa ushahidi against ni nyeupe and I'm actually black. Tom and Jerry.
Tena.
Eh?
Miti yetu hivyo naitangwa motuko.
No, because actually you've been watching Tom and Jerry and you've actually acquired the characteristics of Tom and Jerry.
My friend.
Mi nakuuliza, umeleta hii mahakama ya kwamba kuna mtoto alikuja kwako na akakwambia ni alikuwa ananitumia pesa.
Of course. Wene mokola king'ei ti.
Wait a minute, usiniite mwizi kwanza, sababu nitakuchukulia hatua.
Mimi.
Hii pesa unasema nilikuwa natumiwa, uliiona?
Ti kuona.
Hukuona?
Ti kuona.
At what time mtoto alienda America miaka 12, mlijuana na yeye at what time?
Ayo mtoto amekaa miaka 10 yeyote.
You see, you don't even know.
Sijui.
Yes, because you are a Tom and Jerry, another just confused human beings. Ayoona, nataka kuchukulia hii mzee hatua.
Una swali lingine mzee?
Wewe ni maswali ni
Sina huyu sasa mtu a pathological liar, a
Mzee asante, kaa chini. Mzee
Kwenda
confused human being, mtu ambaye hajui chochote.
kaa chini.
Mzee, lakini kuwe na adabu. Unaiba mtoto mtoko pesa. Angalia mtoto vile mkonda.
Wewe kaa chini ama utoke nje.
Ni juu yako na unajua kitambe ya wizi. Mokola. Nitakupungiza miaka 20 na 100 ukae huko.
Hey, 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 hey. Ukiingia hapa kwenye koti hapana kushikana.
Hey, cool down, man. Relax, old man.
Na ukiingia hapa unaheshimu koti.
Baby, what is he saying?
Oh, that we should respect it. We can just stop the judge.
No, hapana namna hiyo, unapeana heshima namna hii.
Oh, yeah.
Alafu wewe msichana kaa kando.
Oh, saying you joined the jury. You guys will decide this case.
Oh, I should sit.
Yeah.
Wewe wacheni kupoteza wakati hapa.
Sasa unaona ile kitu alienda kuokota Amerika.
Na unaishi wapi JB?
I've just landed from Boston, Massachusetts.
Umeishi Boston miaka ngapi?
12 years, man.
12 years.
Yeah, man.
Kwa hivyo unaweza kuelewa Kiswahili.
Just a little bit. It's not my mother tongue. English is easier, but if you insist, man.
Sikia, sikia,
Na unaweza kuelezea JB, mnamo tarehe 9 mwezi jana ulikuwa wapi?
Man, I learned back. You know, when I was in the US, I was running 3 jobs. Yeah. So I was a caregiver. Yeah, na osha watu wasee kidogo ama wakipiga green green brown brown mimi ndo na swipe. Alafu ninatoka hapo naenda na flip burgers, na flip burgers, alafu bado mimi ni security. Yeah, and I'm more.
Hiyo ni Amerika.
Yes.
Yeah.
Then I'm sending money to my uncle, man. And because anijengee nyumba.
Ulikuwa unamtumia pesa ya nini? Ndio.
I'm the only one who has made it in the family. Mi peke yangu ndo nimeomoka kwa familia yetu.
Ndio.
Sasa namtumia pesa, anamtumia mapicha after transactions. Oh, if ndio unaendelea kuwa superstar, if ndio unaendelea ku make it.
Alikuwa anakutumia picha ya kuonyeshana nyumba yako vile inakuwa inaendelea.
Yeah, man.
Hiyo picha ndio hizi.
That's the one, man.
Mheshimiwa, ningetaka zibakiwe kama exhibit hizi. Na ulimtumia pesa kiasi ngapi?
Approximately 12 million Kenya shillings, man.
Na nyumba haikuwa yako.
Sasa vile nimefika nikapata mtu mwingine ndani ya nyumba yangu na nimekuja na unconditionally be.
Ati imekuja na nani?
Ah, wife.
Ehe.
Eh. Yeah.
Na mjomba wako yuko wapi?
She's this four-eyed creature, criminal, mwizi, hater.
Na ulimuuliza pesa ziko wapi?
Yeah, and then akaanza kudeny. Oh, but I have all the transactions. I've even submitted.
Na watu mheshimiwa kwa ushahidi.
Mshtakiwa, una swali kwa shahidi?
ndio niko na swali.
Uliza.
JB, mtoto ya dada yangu,
Mm. No. I've nimekudison. I don't know you anymore.
nani alisomesha we kuanzia primary, secondary,
Ilikuwa Harambee. Harambee.
nikafanyia we harambee kwenda Ulaya, si ndio? Nani alikuchukulia visa American Embassy?
I'm American representatives.
Nani aliorganize? Si ni mimi?
Si ni kwa sababu ulikuwa unapanga njaro niende nifanye kazi tatu alafu ukule pesa zangu 12 million.
Oja.
Ni kama unafanya transfer.
Umeeleza mahakama ya kwamba ulikuwa unafanya kazi unaosha wasee na wamama ambayo ni wazee over 80 years, si ndio?
Yeah.
Na unaangalia unawaona uchi, si ndio? So if I tell this honorable court that mtoto ya dada yangu ulishikwa na chira, ndio unaona uko confused, naweza kuwa nasema rongo.
Ya nini?
Of course unadanganya.
Hii ni laana. Nikieleza mahakama ya kwamba pesa ulikuwa unanitumia ili nijenge nyumba yangu, njia moja kuniambia asanti, naweza kuwa nasema rongo.
Of course unatanganya kwa sababu ulikuwa unani encourage vile nime make it, nikirudi nyumbani I'm a home owner.
Natoa nguo, mimi nalaani hii kijana.
Wewe mzee.
Wewe unatolea
Ni sawa,
Wacha mimi na
nani nguo?
wacha atoe.
Wacha mzee, mzee wacha kutoa nguo.
no. Nataka kutoa nguo.
Nimeosha mingi.
Wacha kutoa eh?
Wacha atoe, nimeosha mingi.
Wacha aone. Yes.
Ati?
Nimeona size zote, nimeona ages zote.
Ameona mingi, wacha aone ya nguo yangu.
Wewe we mzee,
Wewe wacha, wacha, wacha,
Wacha aone.
Toa.
wacha.
ita shahidi mwingine.
Umelaaniwa, hata hiyo bibi umekuja na umelaaniwa.
Eh?
Ingia pale mzee.
Asante.
Unaambia nani huko nje?
Nilikuwa naambia mtoto yangu.
Mumekuja naye?
Tulikuja na yeye.
Unakuja na mtoto kotini kufanya nini?
Ajabu ndio hiyo. Lakini sinaweza endelea tu.
Enda usimame huko.
Enyewe simama huko mzee.
Simama pale.
Uniangalilie.
Ataangaliwa na askari yuko hapo nje.
Niangalilie. Ni kweli.
Yeah.
Majina yako kamili?
Majina yangu ni Alphonse Makacha Toti Makoa.
Wewe ni wa dini gani?
Mimi ni watini wa Kutundu.
Hiyo ni gani?
Ile kutuku
Ni mtu ya msalaba.
Oh, msalaba.
hiyo ya msalaba.
Ni fundi yangu.
Okay.
Ya msalaba.
Shika hii Biblia.
Ndio.
Utarudia maneno ya nyuma yangu.
Okay, ndio.
Mimi Makokha naapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele ya koti
Inse Makhowa. Ngwapanga ya kwamba amang'ana kosi mambole mumikoti.
Wewe, hebu ongea lugha ya taifa ambayo mimi nitaelewa.
Oh, maneno yote nitakayesema mbele ya hii koti ni ya ukweli.
ni ya ukweli, ukweli mtupu.
Ukweli mtupu.
E Mungu nisaidie.
He, Mungu nisaidie.
Sawa, rudisha hapo.
Sawa, rudisha mwenyewe.
Mzee, unafanya kazi gani katika ujenzi wa taifa mzee?
Katika ujenzi wa taifa mimi ni architect.
Umesomea?
Si ndio?
Ulisomea mpaka wapi?
Si hapa kitakate bwana, kwani hujui? Yes.
Umesomea mpaka kindergarten. Unajua kindergarten ni ile pale watoto wadogo wanakuwa.
Kitakate ni ndio. Si hapo. Kitakate ni ya watu wazima. University.
Umesoma mpaka university.
Nimesoma mpaka university.
Huyu amefika university.
University gani?
Kenyatta University nikupita tu, ni mimi napitanga nikisoma vipao hapo.
Kwa hivyo ulikuwa unapita Kwa hivyo wewe ukwenda huko.
Nikisoma vipao.
Nakumbuka tarehe 9 mwezi huu ni kitu gani kilitokea mbali na Ilitokea kitu gani?
Si ndio nakumbuka mheshimiwa? Yes, sasa kuna huyu jamaa mmoja mimi nilikuwa namfanyianga kazi mheshimiwa.
Anaitwa nani?
Anaitwanga Ondieki mheshimiwa.
Yuko hapa mbele ya koti?
Si ndio?
Ndio.
Si ndio ule, ndio ule mheshimiwa.
Ndio.
Nilikuwa namfanyianga kazi ya kumtengenezeanga nyumba.
Ndio.
Hii nyumba kumbe ile nilikuwa natengeneza si yake mheshimiwa.
Ilikuwa ni ya nani?
Ilikuwa ya jirani mwingine mheshimiwa. Na huyo kuna kijana ambaye alikuwa ng'ambo.
Ndio.
Alikuwa anatuma nini?
Pesa.
Pesa, matola mheshimiwa.
Ndio. Ndio.
Hii nyumba haikuwa ya huyu mzee.
Ni tu mheshimiwa kwa ushahidi.
Ndio mheshimiwa.
Mshtakiwa, una swali kwa shahidi?
Ndio.
Uliza.
Niko na swali. Habari yako baby face?
Salama sana. Thank you so much. Asante sana kwa kuniita baby.
Tumefanyishana na wewe kazi miaka mingi.
Ni kweli.
Ile kazi plot ile yote nimepeleka wewe ukajenga.
Yes.
Nimeweka hata kukulipa.
Hakuna siku na tena unanilipanga na madola.
Yes.
Maybe inawezekana.
Na kuna makosa mtoto ya dada yako kukujengea nyumba.
Hiyo hakuna dhambi.
Hakuna shida.
Hiyo hakuna shida hiyo. Lakini sasa unanilipa kitu hewa.
Ni siku gani ulijua kwamba nyumba sio yako, sio yangu?
Hiyo siku wakati mlikuwa mnakombana na huyo kijana.
Hiyo siku ndio ulijua. Ukajua nyumba sio yangu.
Exactly.
Makokha, unajua sasa inaonekana unaweza rudi nyumbani haraka. Si unajua tu namna hiyo?
Wakabaingo.
Sababu unajua nani kupatia kazi?
Ni wewe.
Umejifuta kazi.
Hapana, na ni kweli mheshimiwa.
Unatoa ushahidi ya uongo.
Wewe, ushahidi ni wa uongo.
Niwache ni nyamaze.
Unatoa.
Unasema ushahidi ya uongo, si useme ukweli.
Wewe ushahidi ni wa uongo.
Wacha ikuwe ya uongo mheshimiwa.
Wewe unasema ushahidi, unatoa ushahidi kwa
Wewe wacha kutupotezea wakati.
Hapa wewe si ulongo, si ulongo, ili ya ukweli. Hii ni anaweza nifuta.
Ati wacha ikue ya urongo. Wewe, hebu tuite shahidi mwingine hapa.
Tunaye shahidi mwingine. Kaa chini mzee.
Nenda ukalilie huko nje.
Hata hiyo maneno ya huyo mtoto mimi naichulia tu hapa.
I know.
Kaa pale.
Good boy, good boy, good boy.
Sasa asante. Habari yenu?
Unaona?
Mimi Bangili Ali Barwako na hapa ya kwamba ile maneno mimi atasema hapa ya ukweli na ukweli mtupu.
Ndio.
Anza kwa kufahamisha mahakama majina kamili, unaitwa nani?
Kwa majina mimi ni Kobro Bangili Ali Barwako
Koplo, umetoka kituo gani cha polisi?
katika kituo ya Mlolongo.
Na unaweza kuelezea tarehe 9 mwezi jana ulikuwa kazini?
Ndio mimi alikuwa kaseni.
Na unafanya katika idara gani katika hiyo police station?
Mimi niko katika idara ya DCI.
DCI.
Ndio.
Na kulitokea kitu gani tarehe 9 saa 9 hivi za mchana?
Hiyo siku mimi nakumbuka mzuri sababu mimi aliona kijana ambaye ndio yeye iko na fucha, lakini fucha yake ilikuwa inavurutwa nyuma.
Ndio.
Hii kijana alikuwa ametoka sijui Amerika, alafu anakuja iko jumba yeye alikuwa amejenga.
Ndio. Alikuwa anajenga yeye mwenyewe ama alikuwa anajengewa?
Alikuwa anatumia mjomba yake pesa.
Amjengee.
Ndio.
Sasa kijana anarudi anapata hata ile jumba hiyo picha yeye alikuwa anapigiwa hapana yake.
Ndio.
Sasa ndo akakuja kushtaki.
Na ulichukua hatua gani?
Mimi aliandamana na yeye mpaka kwa mjomba yake.
Ndio.
Kapata yeye ndani ya jumba hata hakuna haraka. Kwanza yeye anatukana huyo kijana matusi ingine hata hakuna nguo.
Na wewe ulichukua hatua gani?
Mimi alishika yeye sababu mimi alikuwa na afisa mwenzangu. Tukapeleka yeye ndani ya station.
Ukashtaki yeye kwa makosa ya
Ndio. Kwa makosa ya ulaghai na wizi.
makosa ulaghai. Ule mtu ambaye uliwahi kushika yuko wapi?
Yuko hapa Bwana Ondiek.
Yuko wapi?
Mshtakiwa, una swali kwa shahidi?
Ndio hiyo tu. Ana ingine.
Yo.
Nini hiyo?
Munu. We.
Yako.
Sasa ni tabia gani jameni?
Mama yangu.
We mzee, tutaendelea na kesi ama ni maneno mnatuletea hapa kotini?
Sasa hii ni tabia gani huyu mtoto?
Ui, yako baba.
Mzee, ni nini?
Hebu toka nje.
Ni nini?
Makalio.
Toka nje.
Wewe msichana.
Amekaa kaandika chifu kwa mwili.
Simama.
Mama yangu.
Umekuja kufanya nini hapa?
Na wewe unavaa nguo gani ukija hapa kotini?
Usija toka, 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 toka.
Toka nje.
Umekuja kwa hivyo, toka, toka, toka.
No, she's my PA. She's my PA.
Toka, toka.
We mzee, na wewe pia una heshima. Huyu ni pie gani?
She's coming in solidarity.
We nimekwambia umuulize askari maswali. Unayo maswali?
Niko na maswali.
Uliza na usirudi kuja hapa kotini na watu kama hawa hapa.
Police officer, ukileta mtu kotini si lazima ukuwe na report kamili kuonyeshana kwamba ametenda hiyo kitendo.
Ndio? Kabisa.
Sasa umenileta nimefanya
Mimi iko na conversation yako wewe na kijana hata kabla hajaanza kutumia wewe pesa.
ambao nimekubali,
Ndio. Na pesa na wewe na picha ukimuonyesha vile wewe anakujengea jumba.
hiyo pesa ambayo nilitumiwa binakubali.
Ndio.
Sasa nini ingine unaambia mahakama?
Alitumia picha ya mzee wenyewe.
My house is exactly like that.
Na.
Nyumba yako inafanana na hii picha.
Yeah, exactly.
We!
Hata hiyo nyumba zile siko hapo kata karibu na ya huyu zote ni mimi nimejenga.
Serikali ya Sindo mkubwa huyu amekuja.
I'm a contractor.
Tunaye shahidi mwingine. Wewe ni contractor na unampatia ule mzee kazi.
Mheshimiwa mashahidi, Mheshimiwa mashahidi wa upande wa mashtaka wamekwisha, iliyobaki na uamuzi wa mahakama.
Ni fundi mmoja yangu.
Mshtakiwa, kulingana na ushahidi ambao umetolewa mbele ya koti hii, koti imeonelea una kesi ya kujibu.
Ndio.
Kwa ujenzi wa taifa unafanya kazi gani?
Mwanabiashara mashuhuri and much so katika national building nahusika sana. In fact, Kenya, I contribute 75% of the Kenyan GDP. Without me, the economy will collapse.
Mzee, wewe sikiza, unaweza kwanza kujitetea.
You need me. All Kenyans. Ndio. Ndio. Kusema ukweli mheshimiwa, kitu ambayo nataka kuongea leo, I'm so emotional because I did not expect mtoto ya dada yangu ambaye nimesomesha na nguvu yangu mwenyewe kutoka primary, secondary, nikapeleka yeye mpaka university ng'ambo, akasoma fanya degree ya kwanza mpaka masters. Imagine. Alafu baada ya kumsomesha amesema ananijengea nyumba, alafu anarudi ananigeuka. Right now I'm in the court because of my own blood. Hapa amenileta hapa. Yaona, nauliza we, chukua hatua kwa mtu yote ambaye ametoa usaidi ya uongo. Mtu ambaye ameongea hapa point peke yake ni Makokha, baby face peke yake.
Mheshimiwa, kulingana na shahidi ambao umetolewa na upande wa mashtaka, umedhihirisha wazi kwamba mshtakiwa aliwahi kutumiwa shilingi milioni 12 amjengee kijana JB nyumba, lakini yeye mheshimiwa alitumia hizo pesa kwa njia zake. Imekuwa ni tabia ambayo imekuwa ikiendelea sana mheshimiwa. Watu wanaenda Amerika kuhaso, wanafanya bidii ama nchi za nje, wanatuma pesa nyumbani wajengewe kwa family members, na badala ya family members kuwajengea wanatumia pesa na ulaghai kwa kutumia pesa za uongo. Koti hii ingeombwa na upande wa mashtaka imchukulie hatua kali, iliwe funzo kwake na watu wengine ambao wana tabia kama hiyo. Ni hayo tu.
Mshtakiwa, kaa kimya we. Mshtakiwa, sheria iliyokushtaki iko katika kifungu cha 63 sehemu ya 313 sheria za nchi hii. Katika kesi hii ambapo wewe ndiye Kinyuka Koto unashtakiwa kwa kupokea pesa kwa njia ya udanganyifu, koti imesikiza ushahidi na pia na kujitetea kwako.
Ndio.
Na natakiwa ufahamu ya kwamba ikiwa mtu amekuamini na pesa zake, na wewe lazima uwe mwaminifu kwa kile alichokuwa akikupatia hizo pesa kukifanyia.
Ndio.
Lakini wewe unatumiwa pesa, mtu anafanya kazi yake kule ng'ambo, anakutumia wewe pesa kama mjomba ili kusudi umjengee nyumba. Badala ya kumjengea nyumba unachukua hizo pesa unatumia. Hiyo nitaita ni tamaa. Na kama kuna nyumba huu mzee kweli amejenga, kiongozi wa mashtaka ifuatiliwe, na ikiwa ni kweli ilijengwa irudishiwe huyo kijana.
Ndio mheshimiwa. Ndio mheshimiwa.
Na kama hakuna nyumba, hizo pesa za huyo kijana ulikula ulipe.
Na pia koti hii vile vile imekupata na hatia na imekufunga kifungo cha miaka 3. Na uko na siku 14 za kurudisha rufaa ikiwa kuridhika na uamuzi wa hii koti.
Hii mtoto ni mtoto ya dada yangu.
Ndio unamnyanyasa.
Mtoto ya dada yangu.
Wewe ndio mlikuwa mnakula na hiyo pesa.
Hapana, mi kama ni wewe umeandikwa kazi, si unalipwa na unaenda zako.
Toka hata wewe.
Mi naenda kwa choo.